Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'du. Watukufu wa Islam na wale ambao si Waislamu, kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikuwashukuru vijana hawa, ndugu zangu hawa ambao tumekuwa tumeifanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda mrefu, na mpaka sasa hatujakata tamaa na hatutokata tamaa mpaka pale Allah atapozichukua nafsi zetu. Mimi niwapongeze kwa hili kikubwa, kama alivyosema tarehe 27 mwezi wa 12 tukusanyike wote, na vile vile tuombee dua sana na mtuombee dua sana vijana hawa, kwa sababu kazi hii wanaifanya wakiwa na hali ngumu sana, kiasi kwamba wao wanajua wanafanya kazi hii wakitegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tarehe 27 mwezi wa 12 njoni msikie kwa nini tumerudi kwa ajili ya kutangaza kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ni vitu gani vilisababisha na mpaka watu wakakaa kimya, kwa sababu kila kitu kinakuwa na muda wake. Na vile vile tuwaombe Waislamu wote kuhudhuria kwa wingi sana, yaani iwe siku hiyo ikosekane sehemu ya kukaa. Ukikosa siku hiyo ni shauri yako, kwa sababu maneno yatayaongewa pale ya kukujenga wewe Muislamu. Kama hutofika maana yake hutoyasikia mpaka siku ya Kiyama. Na vile vile siku hiyo tutaitumia katika kuomba dua, katika kuombea amani nchi yetu, ili nchi ikae na amani, na hii shughuli ambayo tunataka kuifanya tuifanye kwa amani na salama, ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku hiyo tutaitumia siku kubwa sana kuombea dua wahadhiri wenzetu waliotangulia mbele za haki, akiwepo Ustadh Ngariba, Ustadh Kawemba, Ustadh Omar Bashiri, Ustadh Riko, Karenga, Imani Petro, Mkagile, Mbwana Muhammad, Hussein Muhammad, vijana wengi sana waliotangulia katika kazi hii. Vile vile tutatumia jukumu hilo siku hiyo. Waislamu, njoo tufanye dua kuwaombea vijana hawa ambao wamesababisha. Kuna vijana walikuwa hawaujui Uislamu mpaka sasa wanafanya ibada kwa ajili ya ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Vile vile siku hiyo tutakumbushana Waislamu ni mambo gani tunatakiwa tuyatende ili kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitakuwa sio msemaji sana kwa sababu vijana wamesema maneno mazuri sana na ya muhimu sana, na kikubwa kama kuna mahali tulikosea basi sisi ni binadamu na kukosea ni mtu yote anakosea, tutakane radhi, lakini kikubwa ni kuombeni mfike tarehe 27 mwezi wa 12 katika ukumbi wa PTA barabara ya Kilwa, Dar es Salaam, muweze kuwasikia wakongwe wa dawa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.